Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Naomba uifuatilie hadi wakati tutakapo tamatisha ili nikueleze vile mambo yalivyo. A politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto baada ya bunge la kitaifa kutekwa nyara. Ni kipi hiki ninamaanisha? Kabla niendelee kukufahamisha zaidi, naomba kushukuru wote wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, naomba utupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu nikufahamishe zaidi. Bunge la kitaifa sasa limeweza kutekwa nyara na muungano wa Raila Odinga ambao unajulikana kama Azimio la Umoja. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2022, baada ya rais na muungano wake wa Kenya Kwanza kushinda uchaguzi humu nchini, spika katika bunge la kitaifa Moses Wetangula aliweza kusema ya kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio ulikuwa na wabunge wengi ikilinganishwa na wabunge waliochaguliwa kupitia muungano wa Azimio la Umoja kwa kiongozi Raila Odinga. Lakini Wakenya 12 wakawasilisha kesi katika mahakama ya juu kupinga uamuzi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, huku wakisema Azimio la Umoja walikuwa na wabunge 171. Wakadai tena Kenya Kwanza, muungano wa Rais William Ruto, ulikuwa na wabunge 156. Sasa mwaka huu ni 2025, tumekuwa na kesi kushughulikiwa hapa na pale, lakini majaji watatu sasa wameamua kusema na kutoa uamuzi wa ukweli halisi wa mambo. Jaji Jairus Ngaah, John Mungwimi pamoja na Judge Mugambi waliweza kuamua na kusema ya kwamba Moses Wetangula hakuwa na any evidence ya kusupport kile ambacho aliweza kupitisha na kuamua na kusema ya kwamba muungano wa Azimio la Umoja ndio uko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Now, I want to put this into perspective. Ni kipi hiki ambacho kinaenda kufanyika na positions ni zipi ambazo zinaenda kuwa affected? Najua katika ulimwengu huu wanasema malipo ni papa hapa duniani. Kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanazungumza sana wakikemea Wakenya, wakikemea wabunge wengine. Sasa mambo yamegeuka. Ikiwa muungano wa Kenya Kwanza hautaenda kuappeal katika bunge ama katika mahakama, inamaanisha ya kwamba Junet Mohamed ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa atapandishwa cheo na kuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, huku Kimani Ichung'wah yule ambaye alikuwa na hapa akisema ya kwamba the deputy president aliyeng'atuliwa mamlakani Rigathi Gachagua lazima ataenda, naye atang'olewa katika kiti kile ambacho anashikilia na kuhamishwa kwa kiti ili awe kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Silvanus Osoro ambaye ni mbunge katika eneo bunge wakilishi la Mugirango Kusini katika kaunti ya Kisii, tunasema ya kwamba yeye amekuwa kiongozi kama majority whip katika bunge la kitaifa. Sasa atahamishwa, afisi yake atang'olewa ili awe Minority Whip katika Bunge la Kitaifa, huku Millie Odhiambo ambaye sasa ni Minority Whip atahamishiwa afisi na kuwa Majority Whip. Hayo ndiyo mabadiliko. Namba 2, kamati za bunge. Tuko na kamati zaidi ya 20 sasa hivi katika Bunge la Kitaifa, na wakati wale ambao wanasimamia, wasimamizi ambao tunasema ni chairpersons, wenyekiti katika kamati zile zitakuwa affected, kumaanisha kwamba kamati zote, yule ambaye anaenda kuwachagua wenyekiti katika kamati za bunge 20 atakuwa Junet Mohamed, kwa sababu yeye ndiye atakuwa kiongozi wa walio wengi katika Bunge la Kitaifa. Kumaanisha wale ambao ni wenyekiti katika kamati zile, hata bunge ama kamati ile ya bajeti, sasa hivi yule ambaye anashikilia ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, naye atang'olewa na kamati zote. Sasa Junet Mohamed atakuwa na mamlaka kumuliko Kimani Ichung'wah. Sasa namba 3 ni kipi ambacho kitafanyika? Nafasi ya spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula haitakuwa affected kwa sababu yeye aliweza kupigiwa kura na wabunge katika Bunge la Kitaifa, na mwenzake ambaye ni msaidizi ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ile ya Uasin Gishu, Boss Shollei, naye nafasi yake haitakuwa affected kwa sababu hawa wawili waliweza kuchaguliwa kupitia bunge. Lakini kuna kitu nashangaa. Niliona baadhi ya mawakili wakitumika wakisema ya kwamba jaji mkuu Martha Koome atang'olewa kwa kiti ama kwa sababu za hapa na pale. Unajua sasa, ikiwa Kenya Kwanza inaenda kupinga uamuzi wa mahakama, itabidi sasa watakuwa wanamface Martha Koome, maana hii itamfikia. Na sasa tayari Martha Koome alikuwa amesikia fununu kwamba atang'olewa mamlakani, ataegemea upande upi? Na tena niliona yule ambaye ni msajili wa vyama vya kisiasa humu nchini, iliweza kutangazwa kwamba ofisi yake itafutiliwa mbali ili walete makamishena wasimamie vyama humu nchini. Afisi ile ilikuwa sasa imetangaziwa hatari kwamba itang'olewa. Sasa ikiwa muungano wa Kenya Kwanza, maana ni mabadiliko yalikuwa yanafanywa chini ya uongozi wa Rais William Ruto, ikiwa muungano huu wa Kenya Kwanza unaenda kuappeal, lazima watatafuta evidence kutoka afisi ya msajili wa vyama. Sasa na vile alikuwa tayari ametangaziwa kung'olewa na afisi yake kufutiliwa mbali, atatoa rekodi zote ama itakuwa kivipi? Kwa sababu ishara ya kung'olewa mamlakani ilikuwa ishatangazwa. Chochote ambacho unafanya katika ulimwengu huu utalipwa. Na Waswahili walisema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki, kumaanisha kuna mabadiliko. Na sijui mbona haya yote yanaendelea kufanyika chini ya wiki moja ambayo imesalia ili uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti ambaye atashikilia tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, uchaguzi ambao utaandaliwa Addis Ababa, Ethiopia, utafanyika. Raila Odinga akishindwa atarudi Kenya and is going to demand more positions in the National Assembly. La sivyo atakuwa na wabunge wengi watawang'oa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, kama njia moja ya kuendelea kufahamisha wale ambao bado hawajapata hii link. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.